Hallelujah! God is good all the times. God is good again all the times. Hebu tabasamu. Tabasamu kidogo, tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tabasamu kidogo. Haleluya. Haleluya. Hebu tabasamu basi, msalimie jirani yako. Mwangalie wa kulia na kushoto, mwambie welcome to the arena of liberty. Mmeweza kurudia? Mmeweza? Welcome to the arena of liberty. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Unayo amani ya moyo. Mungu akakupe amani kwa jina la Yesu. Akakufanyia amani kwa jina la Yesu. Haleluya, Hosanna, amen. Haleluya, Hosanna, amen. Yes, cheza kidogo. Tabasamu. Sana, amen. Praise niimbe mwenyewe. Na mimi kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Kama kuna viti viko vitupu mbele yako, kizuri kabisa, ukiwa na amani ya moyo, hebu kikalie kasoro cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa watoto hakuna viongozi wa watoto wakae viti vya mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia sura ile ya 18. Twende pamoja kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 2 mpaka wa 6, msomaji wangu.
Yeremia sura ya 18 mstari wa 2 mpaka wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Mstari wa 5, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea nyinyi vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kwa udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 3 kuna kitu Mungu anamsemesha. Anamwambia nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi afu nitakusikilizisha. Lakini Yeremia alipofika kwenye nyumba ya mfinyanzi hakusikilizishwa tu, aliona. Maana yake kwanza Mungu aliamini kuona kwa Yeremia. Mungu aliamini mtazamo wa Yeremia, na mtazamo wa Yeremia ndio uliozaa maono ya Mungu ya mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa Yeremia, Mungu akamwambia ukifika kule nitakutazamisha. Alikuwa anajua kabisa akifika ataona kwamba kuna chombo kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Huko mahali hapo umekuja kwenye ibada, labda nafsi yako imeumia, nafsi imeharibika ndani, labda reputation imeharibika, labda kuna kitu kimeharibiwa. Mungu anauliza katika mstari wa 6, anasema siwezi mimi kuwafanyia nyinyi kama mfinyanzi huyu anavyokifanya chombo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi hichi ni kipindi roho ya mwanadamu ndio inakaa na Roho Mtakatifu, lakini ili uwe na hatima great, Mungu anaweka vitu ndani ya nafsi. Kwa hiyo akitaka ukubalike, kuna nuru inawaka kwenye uso, ni kwenye nafsi. Na adui akitaka uchafuke, hakupaki mavi nje, hatukuoni mchafu nje, tunakuona nje huko kawaida, lakini ndani ya nafsi kuna veil imekava. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia station moja ya watu waliookoka. Mtu akafika pale, mtumishi wa Mungu akamwambia you are a very polite man. Jamaa akasema yes. You are very gentle. Nikamwambia, akasema yes. Akaambiwa lakini shida yako ukiendaga sehemu yote kwenye interview watu wanakukataa. Akasema it's true. Akaambiwa you have a black veil imekukava usoni. Akaanza kulia. Kuna kitu cheusi kimekukava usoni. Ukifika mbele za watu, watu wanachukia.
Ukionyesha CV yako watu wanachukia. Ukileta madai yoyote watu wanachukia, kwa sababu ya black veil iliyokufunika. It is covering the inner person. Bwana Yesu asifiwe. It is cover, lakini kwa nje tunakuona uko sawa. Kwa hiyo Mtakatifu, jibu umelipata. Mapepo yanakaa kwenye nafsi, Roho Mtakatifu anakaa ndani. Ndio maana kuna kipindi, Bwana Yesu asifiwe, kuna kipindi unasikia unaomba katika roho, unanena kwa lugha, lakini katikati ya kunena unasikia upinzani ndani yako, ni kama kuna vitu vinashindana. Kuna kipindi ukiwa katikati ya kunena, kuna mtu anasema, mtumishi, nikianzaga kuomba nasikia vichomi, nasikia kama kuna kitu kinataka kutoka. Unapojikwaa, unapofanya vibaya, ni mara ngapi umekuwa na maombi ya kumwambia Mungu, naomba matengenezo, chombo hichi cha mfinyanzi kimeharibika, ninaomba ukifinyange tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kufinyangwa kuna vitu vinauma. Wakati wa matengenezo kuna kipindi sehemu inakauka, Mungu inamlazimu aivunje. Akishaivunja anairudisha tena, anairecycle kwenye maji. Na kwenye maji kuna wakati chombo kinaachwa, watakatifu, kikiachwa kwenye maji kinaanza kumelt, kina melt, na Mungu anaachilia drainage system, yale maji yanakauka. Yakishakauka, kinachobaki mule ndani ni udongo, yaliyovuja yanakuwa yameondoka na vumbi. Anachukua lile vumbi anarudisha kwenye udongo, anapata tena clay soil, mdongo wake wa mfinyanzi. Wakati kama huo, wakati wa recycling unakuwaga boring. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye Mungu amemkusudia mema, kuna kipindi kinakuwa very boring, hakielezeki. Bwana Yesu asifiwe. Hakielezeki, hakuna mtu anakuja akakuletea neno lolote likawa faraja, isipokuwa kuna kipindi unaitikia tu amen ili mambo yaende. Amina. Kuna kipindi kama hicho, ni kipindi cha recycling baada ya kuvunjika. Kila aliyeokoka kuna kipindi hicho anapita. Kipindi cha recycling, chombo kimevunjika na Mungu anakichukua anakitia kwenye maji kwa sababu anakiwazia mema. Anasema kama ambavyo naifanyia nyumba ya Israeli, kama ambavyo mfinyanzi anafinyanga huo udongo, na mimi pia nina uwezo wa kufinyanga nyumba ya Israeli. Kazi ya kwanza kwa Roho Mtakatifu kwa mtu ni matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya muamini yoyote ambaye amemruhusu huyo Roho aingie ndani, kazi ya kwanza kabisa ni matengenezo. Yesu alipokuja, nitakuchambulia kibiblia, alikuja kwenye matengenezo. Wakati naandaa somo, kuna maswali nayasikia kwa watakatifu wa humu ndani, na Mungu ananiambia nenda kawajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajiuliza, Roho Mtakatifu na shetani wanaweza kukaa kwenye mwili mmoja? Kwa sababu kuna muda nanena kwa lugha, alafu kuna muda naona pepo ananisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na unakonfirm huyu ni pepo ananisumbua. Kwa hiyo watu wanajiuliza kama je, the Spirit of God tumesikia ni mtakatifu na akikaa sehemu hakai na nguvu za giza, hakai na mapepo, hakai na ulevi, hakai na kitu chochote kile. Je, huyu Roho Mtakatifu anaweza kukaa na mapepo? Jibu liko hivi. Mwanadamu ana roho, ana nafsi, ana mwili. Roho ndio kiini, kipo katikati. Na siri ya roho ipo katikati ya Mungu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafsi imefanana na hivyo hivyo ulivyo. Nafsi yako ikitoka hapa, tukiiangalia tunajua this is fulani. Proof ya hiyo iko wapi? Ipo pale ambapo maskini alikuwa, tajiri alikuwa motoni, akamuona Lazaro mbinguni na akamrecognize. Akajua hii that is Lazarus aliyekuwa anakula makombo nyumbani kwangu. Akamwambia Lazaro, Lazaro, chovya kidole chako kwenye maji unisaidie. Na hapo hapo pia yule tajiri motoni aliweza kumrecognize Ibrahim. Maana yake nafsi tulizo nazo zimefanana na tulivyo, lakini roho ni siri ya Mungu. Sasa Roho Mtakatifu anaposhuka kwa muamini yoyote anakaaga rohoni. Amina. Roho Mtakatifu anajaaga rohoni. Mapepo ama nguvu za giza zinakaaga kwenye nafsi, zinashika nafsi, na ukishika nafsi ya mtu ndio unashika hatima ya mtu, maana nafsi ndio inawekewa destiny ya kimwili. Sijui kama nimeweka hiyo. Ezekiel 18:20 inasema hivi, inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hata urithi uovu wa baba yake, wala baba hata urithi uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Roho ya mtu haikai na pepo. Amina. Roho ya mtu ndio inayokaa na Roho Mtakatifu, alafu nafsi ya mtu ndio inayoshikiliwa na pepo. Maana hatima ya roho ni motoni ama mbinguni. Sawa? Destiny ya roho, destiny yake sio utajiri.
Amina. Ila unaweza ukamiminiwa roho, watu wakasema huyu ana roho ya utajiri, huyu ana roho ya unabii. Roho ya unabii inamiminiwa wapi? Inamiminiwa kwenye roho. Roho ya mwanadamu ndio inakaa na Roho Mtakatifu. Lakini ili uwe na hatima great, Mungu anaweka vitu ndani ya nafsi. Kwa hiyo akitaka ukubalike, kuna nuru inawaka kwenye uso, ni kwenye nafsi. Na adui akitaka uchafuke, hakupaki mavi nje, hatukuoni mchafu nje, tunakuona nje upo kawaida, lakini ndani ya nafsi kuna veil imekava. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia station moja ya watu waliookoka. Mtu akafika pale, mtumishi wa Mungu akamwambia, you are a very polite man. Jamaa akasema yes. You are very gentle. Akamwambia, akasema yes. Akaambiwa lakini shida yako ukiendaga sehemu yote kwenye interview watu wanakukataa. Akasema it's true. Akaambiwa you have a black veil imekukava usoni. Akaanza kulia. Kuna kitu cheusi kimekukava usoni. Ukifika mbele za watu, watu wanachukia. Ukionyesha CV yako watu wanachukia. Ukileta madai yoyote watu wanachukia, kwa sababu ya black veil iliyokufunika. It is covering the inner person. Bwana Yesu asifiwe. It is covered, lakini kwa nje tunakuona uko sawa. Kwa hiyo Mtakatifu, jibu umelipata. Mapepo yanakaa kwenye nafsi, Roho Mtakatifu anakaa ndani. Ndio maana kuna kipindi, Bwana Yesu asifiwe, kuna kipindi unasikia unaomba katika roho, unanena kwa lugha, lakini katikati ya kunena unasikia upinzani ndani yako, ni kama kuna vitu vinashindana. Kuna kipindi ukiwa katikati ya kunena, kuna mtu anasema, mtumishi, nikianzaga kuomba nasikia vichomi, nasikia kama kuna kitu kinataka kutoka. Kwa hiyo ili kile kitu kiache, I have to sit down, na nikikaa inabidi niiname, nikiinama nasinzia. Nasinzia kwa sababu sio kama napenda, lakini nasikia battles ndani. Zile battle ni katikati ya nafsi na roho. Yule roho anatafuta expression kwenye nafsi kutokea rohoni. Hapo jamani, sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anashughulika na roho ya mwanadamu ili kuitafuta nafsi. Mungu hana faida kubwa mwilini mwa mtu, isipokuwa ili mwanadamu apate thawabu kwa Mungu, anaudhabihu mwili wa nje. Sijui kama naeleweka. Ndio maana tukifunga haufungi roho tu peke yake na nafsi. Tunafunga nini jamani? Tunafunga na mwili. Kuna muda uli kimwili. Amina. Kuna muda uli kimwili ili ulishe roho. Sasa huo ndio muda mfinyanzi anafanya kazi. Kuna tabia mtakatifu huwezi kuziacha nje ya kufunga. Kuna hasira huwezi kuziacha nje ya kuomba. Kama uombi hasira zitakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nime experience hicho kitu, nimebatwa na enga muda mrefu sana, kwa na hasira kali sana. Lakini toka nilipookoka, kwanza kuna ups and downs, bado unakuja kanisa hili hili, kuna neno la Mungu ndani yako. Amina. Kuna wengine wameshayajua maneno yao, kuna wengine bado hawajajua, lakini kitendo kwamba umelijua na haujalijua lipo na linafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Natoa mfano. Wakati nataka naokoka, sijui kama nimeitwa kwenye huduma, nilikuwa hata nikiangusha Biblia inafunuka Yeremia 1:5. Nimeshangaa sana. Sijawahi kujua hata Biblia inapigiwa mstari na spotlight, na nilikuwa napiga na peni nyeusi, nafunuliwa Yeremia 1:5. Yeremia 1:5. Nashangaa sana, huyu Mungu ananisemesha nini? Kila mara ni Yeremia 1:5, Yeremia 1:5. Mungu alikuwa ananionyesha andiko la maisha yangu. Nilipolikubali, baada ya hilo kuna andiko lingine linaachiliwa la kuanza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la maisha lipo. Kila mmoja aliyopo mahali hapa ana neno la maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinatokea kwenye neno la maisha, na neno la maisha linawekwa kwenye nafsi na linakuwa linakukutanisha na hatima kupitia muda. Bwana Yesu asifiwe. Wafuatilie viongozi ambao wamepitia misukosuko sana, ambao walianzisha uhuru. Wengi walitawala kabla ya miaka 40. Amina. Mtumishi Mheshimiwa Nyerere alipata uhuru wa Tanzania when he was 39. Amina, 39, miaka 39. Unapoona amenyosha kile kibao hivi, he was 39. Amina. Alikuwa bado mdogo. Huyu nani namsikia wa Kongo ameitingisha sana Kongo, he died with 36. Maana yake neno la uhuru lilikuwa linasumbuka ndani yao, lilikuwa linachemka. Bwana Yesu asifiwe. Ungenipa mimi choice, Mungu akaniambia Tanzania ipate lini uhuru, ningesema 84. Bwana Yesu asifiwe. Kimaslahi kwamba nchi ingekuwa imejengeka sana. Sasa hizi tungekuwa tuna miaka 39 ya uhuru. Kwa hiyo tungekuwa tumejengeka mno. Kwa Hayo ni mawazo yangu, lakini Mungu aliisumbua nafsi ya mtu mwaka 60, mwaka 59 ili 61 Tanzania iwe huru. Nimepatia ndo mwaka huru? Ndio yenyewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio muda huu ambao Mungu alikuwa anamsumbua mtu toka alivyokuwa ana 30, akawa anaona something is not right. Mungu anavuta majira fulani. Majira ya hiyo miaka 9 haikuwa mirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kafuatilie mtu anaitwa Patrick Lumumba alivyofanywa. Alipigwa ikawa haitoshi, wakamkatakata, wakamchimba chini ikawa haitoshi, wakamfukia, wakafunika ikawa haitoshi, wakamfukua. Bwana Yesu asifiwe. Walipomfukua wakamtia kwenye pipa la tindikali, akachemka likabaki jino. Watu walikuwa wanashindana na neno. Mtakatifu Paulo kuna neno amelisema, ukilisikiliza likuchallenge. Anasema nyinyi hamjafanya vita kiasi cha kumwagika damu. Atuonyeshe hapa mtakatifu mmoja ngeu kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ngeu zetu nyingi kwa sababu ya kwa mganga. Umeenda kwa mganga, amekutibu, umeacha kutoa hela, mmepigana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema hivi, anasema hamjafanya vita kiasi cha kumwagika damu. Nionyeshe mchungaji aliyeteswa kama Patrick Lumumba. Nionyeshe mtumishi wa Mungu aliyesukwasukwa kiasi cha kuwekewa sumu kwenye maiki kama hao waliotangulia. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wameteseka kweli kweli kwa sababu ya imani. Kweli watu wanateseka kwa imani, lakini ni nani amekatwakatwa? Watu wakaendelea kumhofia. Imagine slices za mtu zinaendelea kuhofiwa, ni kwa sababu ya neno alilobeba. Neno lilobeba linafanya watu wachukie hata maiti yako. Neno lilobeba, kuna watu wanasema the fact kwamba yuko da tayari ni threat, maana hatima yake ipo yada. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba yupo hai anaendelea kuwa tishio. Kwa hiyo kila siku vinakuja, leo itakuwa partner in life, kesho itakuwa huyu, kesho itakuwa kiongozi ofisini, kesho kutwa itakuwa supervisor, watu walio karibu. Lakini vita ni kwa sababu ya neno. Kumbe unavyozidi kupitia vita, unazidi kufinyangwa, unazidi kufinyangwa. Kuna capacity ya kuvumilia huwezi ukaipata pasipo kufinyangwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Napoizungumzia spirit ya fear naijua. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa ushuhuda hapa kwamba tulikuwa tunakamua ng'ombe nyumbani, nikaona shetani nyuma ya nyumba amenyosha mikono afu anaelea huku chini yupo kama shuka. Kutokea pale nilikuwa nashindwa kulala mwenyewe. Unaweza ukamwona mtoto ana extreme spirit of fear, lakini ni mara chache mnaongea nao. Bwana Yesu asifiwe. Mashetani niliyoyaona live kwenye ile picha, sasa hizi secretly yameingilia kwenye katuni, na haujui kwa nini mtoto wako kichwa ni kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, nawaambia ukweli, mimi ndio naenda kuwekea mikono kule, vichwa vyao vimekuwa vigumu kuliko vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea ukweli, kuna watoto ukigusa unatamani umjue mzazi, umwambie hapa shughuli unayo mama, kaza mbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kaza, muombee huyu mtoto. Lakini kwa sababu gani? Hatujaweka restriction kwenye TV. Kwa hiyo kuna katuni wanaziangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu wanaviangalia. Kuna kisiwa kipo karibu na Marekani kinaitwa Haiti. Kuna ngoma kule inaitwa voodoo dance. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongea watoto wanaweza kuitikia kuliko wewe, kwa sababu wanaijua voodoo dance na kuicheza, wanafanya hivi. Lakini voodoo dance is a dance of Lucifer. Na ndio maana kuna mwaka wainjilisti walitumwa kutoka Florida waende Haiti wakakionye. Wakafika wakaonya, wakaambiwa tumekuja kuwaonya kabla ya Christmas. Mungu amesema mtubu. Watu wale walivyorudi California siku ya tarehe 23, watu wakaendelea kucheza voodoo dance. Voodoo dance ni cheza wanamchezea Lucifer. Tarehe 24 Christmas Eve, Mungu akaleta maji, ndio ya kwanza ikaitwa tsunami. Bwana Yesu asifiwe. Tukasikia mawimbi ya maji yamekimbia. Mnaofuatilia mmesikia mawimbi yalikuwa yanaenda spidi 120, si ndio? Kama unakimbia na VX bado yanakukamata. Bwana Yesu asifiwe. Mawimbi yakawafagia watu, lakini voodoo dance, nenda kaangalia katuni za mtoto wako, utakuta kuna katuni wanacheza voodoo dance. Na hizo spirit za fear zina mizizi na mizizi na mizizi. Sijui kama umefuatilia vitabu vingi tulivyosoma utotoni vya Cinderella, vya Beauty and the Beast. Hivyo vitabu tulivyosoma vilikuwa vinafundisha rebellion. Bwana Yesu asifiwe. Watu walioasiana, Beauty and the Beast. Who is the beast? Beast ni malaika waliodondoka wanaokaa kushoto kwa shetani.
Amina. Hao hawana hata mandate ya kuingia ndani ya watu. Nikipata neema nitakuja kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Beast ni malaika waliodondoka, ndio wanafanya kazi na shetani, akiwemo mpinga Kristo na nabii wa uongo. Amina, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Na Biblia ndio inasema there is a beauty and a beast. A beautiful lady married a beast. Na hile ikaachilia wanawake wengi sana kuingiwa na majini mahaba. Leo umekuwa mkubwa, haujui mizimu ulitoa wapi, haujui mapepo ulitoa wapi, lakini kuna vitu vilikuwa programmed mapema. Fuatilia habari ya Cinderella, it is so beautiful, lakini ndani yake kuna uasi. Kuna mtu aliasi sehemu, na alipoasi sehemu, someone got them a shoe. Kile kiatu maana yake ni utayari. Unavalishwa kiatu gani? Labda hatujui zile tafsiri kwa sababu hatumtumii Roho Mtakatifu tuliye naye, na tumevisoma. Ulipokuwa mdogo na wao wakawa wanakuita Cinderella. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa unaitwa Cinderella na ukawa unafurahi. Kuna muda na wewe unavaa kile kiatu kama Cinderella. Bwana Yesu asifiwe. Pole. God is good. Wakati wa kufinyangwa umefika. Wakati wa kujifinyanga umefika, mafinyango ya wewe binafsi. Njoo hapa kanisani, omba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo niliusikia from senior prophet TB Joshua, alisema when you wrong God, don't run away from God, run to God. Bwana Yesu asifiwe. We commit mistakes but we are supposed to run to God. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi shetani anaku knock down kwa nguvu sana. Dhumuni la ile knockdown ni ili akutoe uweponi kabisa, lakini kuna kitu kinakwambia ukitoka umeilalia future. You are sleeping on your future. Bwana Yesu asifiwe. Kuna outing, kuna chakula ukila, kuna sehemu ukienda, you are sleeping on the future. Yani unailalia future na huinuki tena. Bwana Yesu apewe sifa. Run to God in Jesus name. Run towards God in Jesus name. Kubali kufinyangwa, kubali kukaa siku tatu mbele za Mungu, ukamwambia Mungu, nifinyange tena, nitengeneze. Mapenzi yangu yamenishinda, mwili umenishinda, mawazo yamenishinda, ninaomba ukasimame wewe mwenyewe ukaisaidie nafsi yangu. Without you I will fall. Mimi namwambiaga Mungu, ukinyamaza nimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyamaza, mishale ya watu wote wanayoiombea kuna muda inakuja towards you, inakuja, inakuja. Namwambia Mungu, ukikaa kimya nimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisema hivyo akae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili hii na ile iliyopita, kama ulinotice ile iliyopita, tulikuwa tunaomba, napita naombea watu. Kama ulinisikia, nikawa naomba spiritual backup. Naomba, naomba, nasema spiritual backup. Naomba backup kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Naiona kuna muda naiona vita ni kali, naona upinzani ni mkali, na Mungu ananiambia kuna watu wanatakiwa kufunguliwa. Yaani hichi kinachotembea bado ni kidogo. Kuna upinzani, nasema spiritual backup. Imagine kuna malaika nyuma, kuna Roho Mtakatifu, afu unaomba spiritual backup. Maana yake I need more angels. Ghafla wingu likabadilika, watu wakaanza kuwa delivered. I got spiritual backup. You need spiritual backup in Jesus name. You need to activate your angel. Mtakatifu, nenda kakae sehemu ambayo utatulia sana ukiwa umetulia we mwenyewe, alafu jiulize, Roho kweli yuko ndani yangu? Unamsikia kichwani, unamsikia miguuni, unamsikia kwenye mbavu, ama umejaa fear na doubt? Unamsikia kweli? Kuna muda najiulizaga, hivi upo kweli na mimi? I want to feel you in my arms. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusikie kichwani, kwenye macho, kila sehemu nataka nikusikie wewe. Nataka nikuone wewe kuanzia utosi mpaka unyayo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Yes. Fungua pamoja na mimi Isaya 41:18. Kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 18.
Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Nitafunua vijito vya maji juu ya milima na chemichemi na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji.
Bwana Yesu asifiwe. Atageuza mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Hapo Isaya alikuwa anatabiri ujio wa Roho Mtakatifu utakavyofanya matengenezo. Mtakatifu, labda kuna shida unapitia saizi, labda umekata tamaa, labda umejisikia kushuka sana nafsi, unahitaji sana nguvu za Roho Mtakatifu, lakini unamhitaji yeye mwenyewe. Kuna kipindi nguvu zinaweza zisikuvushe kama uwepo wake akikaa ndani yako anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie kitu. Kuna tofauti kwenye masikio ya kiroho. Masikio ya kiroho yanaweza yakakusikilizisha kuhusu watu wengine. Amina, ukasikia mambo ya watu wengine, lakini pia masikio ya kiroho yanaweza yakakusikilizisha kuhusu wewe.
Kwa hiyo sikio lako la kiroho linamsikia Mungu akiongea kuhusu mimi. Unanifikiria nini? Yaani unanipeleka wapi? This is June na June inaisha. Unanipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye maombi leo usiku, mwambie Mungu, naomba sikio langu likasikie kuhusu mimi. I want to hear about me. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi watumishi unaweza ukaomba uone maono ya watu usione, lakini omba Mungu akufanyie inspection ndani, akwambie unakosea wapi, akwambie wapi anakupeleka, akwambie ni nini anataka ubadilishe, ni pigo gani adui anataka akupige ili akutoe kwenye mstari. Ukianza kuomba hivyo, Mungu anafunua ya kwako, hawezi akaacha ya wengine. Ya wengine ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, ninataka nisikie kuhusu mimi. Ni kina gani, ni wangapi baada ya maombi wanaombaga toba kwa ajili ya kuomba chini ya kiwango? Nikimaliza maombi namwambiaga Mungu, naomba toba kwa ajili ya kuomba chini ya kiwango. Maombi ya chini ya kiwango yakoje? Mtakatifu uliopo hapa nikujulishe. Mnaomba huku umeshika simu simple. Upo kweli rohoni, lakini messages zinapoingia upo hapa. Hayo ni maombi chini ya kiwango. Amina. Ndio maana mara nyingi tukiwa tunaomba tunamwalika na kuomba uje hapa tuombe wote. Amina. Ulisema unawasaidia wanadamu kwenye udhaifu wao, kuomba tofauti na vile wanavyokusudia. Umesema utafanya mito ya maji jangwani, ninahisi nafsi yangu imekauka, naomba uje ufanye mito ya maji, ninahitaji kukusikia kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba toba kama ninaomba chini ya kiwango, ninaomba toba kama nafanya huduma chini ya kiwango, ninaomba toba kama ninaishi utakatifu chini ya kiwango. Na kila siku ukiomba hivyo, kuna spiritual graduation. Una graduate viwango vya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha lisaa lako limejaa nguvu. Sisi tunaomba lisali moja jamani. Mimi nikiomba matatu na hakikisha yote yamejaa nguvu na uwepo. Nikimaliza nasikia habari zangu, nakuwa najua habari zangu, najua ndani ya maombi yale nakuwa nimejielewa. Leo Mungu akakusaidia mikononi mwa mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Oh Mungu wangu, kumbe sikutaja jina la somo, naona mtu kaandika sadaka inenayo. Pole. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo ni Roho Mtakatifu ama mikononi mwa mfinyanzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kata hapo, usikariri mtakatifu jamani. Sadaka inenayo tumemaliza, tuko mikononi mwa mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi yetu ya wiki nzima yatakuwa mikononi mwa mfinyanzi. Wangapi wana amani na hilo? Tukiwa tunaomba, ukifika nyumbani mwambie Mungu, hapa ni poti ya mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo adui anadhani anaweza kunishambulia sana, niko mikononi mwa mfinyanzi. Nipo hapa kwa ajili ya kufinyangwa. Nimekuja Yada kufinyangwa. Nipo kwenye maombi kufinyangwa. Yote haya nayopitia kuna capacity na itanua. Mtakatifu, Roho Mtakatifu aweze akakujaa zaidi ya kiu ulionayo. Ndio maana Biblia inasema kwenye Ufunuo 21:6, yoyote mwenye kiu aje afanye nini? Aje anywe. Maana yake tumetofautiana kiu. Unaweza ukaja hapa ukawa na kiu ya maji, alafu nikakupa glasi moja ukalizika. Kuna mtu kiu yake lazima anywe glasi mbili, anywe Sprite ale na vitumbua viwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kiu inakata. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi kwa tunajiandaa kwenye mtihani, kuna rafiki yangu mmoja akaja kwangu mbio sana, mbio, akaja akaniambia, Yusto, una jiko? Nikamwambia nalo. Akaingia ndani akasonga ugali mkubwa sana, akaniambia una chumvi? Nikashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Una chumvi? Nikamwambia ipo. Akaweka chumvi hapa, akaweka ugali, akala ugali na chumvi, akala ugali na chumvi, afu akanigeukia akaniambia ndivyo Wasukuma tunavyofanya. Nikimwangalia ni mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia ndivyo Wasukuma tunavyofanya. Alipomaliza tukaenda tukajiandaa na mtihani, akapata kizunguzungu akafanya special. Bwana Yesu asifiwe. Akapata kizunguzungu sana, akafanya special ule mtihani. Nikashangaa nini, lakini kiu yake ilimuongoza kula ugali na chumvi, akaishia kwenye special. Bwana Yesu asifiwe. Akaishia kwenye special. Sasa Mtakatifu, Ufunuo 12:21:6 inasema mwenye kiu aje anywe. Kiu inayoongelewa hapa ni kiu ya maarifa. Huwezi ukampata Roho Mtakatifu usiyemtambua. Upana unaomtambua ndio upana anaokushukia. Kuna watu tukiwaambia kwenye worship, piga magoti, weka mikono juu, tunawachosha. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango walichonacho akiruhusu kupiga magoti, yeye anaabudu yuko hapa tu. Kazira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mpaka tumwadisie zaidi juu ya Roho Mtakatifu. Akishuka anashusha mpaka magoti chini.
Bwana Yesu asifiwe. Tukifundisha worship, tukifundisha about the Holy Spirit, ghafla unaanza kusikia connection ya tofauti naye. David Diga ananiambia, when you wrong God, the Holy Spirit don't leave you. Bwana Yesu asifiwe. Lakini he convicts you, anakuletea conviction kwamba mwanangu umetoka, mwanangu haupo kwenye mpango wangu mkakati, na ikijirudia unatoka. Kwa hiyo ile conviction anayoleta ni kwa sababu bado he loves you, anataka mrudiane, anataka msimame tena pamoja. Roho Mtakatifu yuko na wewe. Kubali kukaa kwenye mikono ya mfinyanzi. Kubali kumwambie hichi kilichonichoma sasa hizi kinaanza kutengeneza kutu, ninaomba ukakichomoe kwa damu yako. Anakwambia mwanangu, niruhusu tu pangoe pote. Mnaambia Bwana pangoe. Anatoa, anaweka tena kwenye maji, anakwambia nitakufinyanga tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na maombi ya kufinyangwa tena. Nipo kwenye maombi ya kufinyangwa tena. Mwambie Mungu akufinyange tena. Kuna conviction zinatupungua kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hofu, usipojazwa uchaji unapungua. Watakatifu, uchaji unapunguaga. Amina. Kuna watu wanatuhadisia, wanasema walivyokuwa wanaokoka mwaka 89 walikuwa wakitembea, wakifika karibu na kanisa wanavua kofia. Wanavua kwa sababu wanajua pale kanisani yuko Mungu. Na leo wapo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wanasema nilikuwa na conviction na ubiri mpaka kwenye mabaa na wapi, lakini leo sijui nini kimenitokea. No, people of God, conviction inapunguaga. Ndio maana Mungu ananiambia nenda kafundishe tena Roho Mtakatifu, ujazwe wewe, wajazwe watu. Bwana Yesu asifiwe. Mjazwe tena Roho Mtakatifu popote pakilala, mwambie tufinyange tena. Hofu ikipungua tufinyange tena. Haya maombi ya masaa 24 tukianza kuyazoea yanageuka dini. Hizi funga za mwisho wa mwezi tukianza kuzizoea zinageuka dini. Zinakuwa tu liturujia, tunakuja hapa na njaa, tunapiga miayo, tunafurahi, tunaondoka. Lakini lazima kila siku Roho Mtakatifu awe mpya kwenye maisha yako. Mungu wale makerubi hawajamzoea Mungu mpaka leo. Wewe huwezi ukamzoea. Bwana Yesu asifiwe. Makerubi mpaka leo wanamwambia mtakatifu, mtakatifu. Kitendo kwamba Mungu anashindwa kutujaza ni kwa sababu kuna kipindi we become familiar with God. We become familiar with his ways. Tunajua kwamba nikitoka hapa nitakwenda, nitasimama, atafanya hivi na hivi. No, let's not give God restrictions. Bwana Yesu asifiwe. Tumwambie tufinyange tena. Hebu anza na kuwafinyanga destiny helpers wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nawaombea, niko kwenye haya maombi naombea destiny helpers. Nawaona kuna watu nawaona wanakuja wanazuiwa. Wanakuja wanazuiwa, na ndani nasikia vibaya. Namwambia Mungu naomba kwa ajili ya watu. Nakupa mshuhuda, jana nilikuwa hapa usiku naombea na kuna watu nilikuwa naombea. Mungu ananiambia unaombea sana hujawatolea sadaka. Saa 7 usiku ananiambia toa sadaka. Toa sadaka. Waombee hawa watu kwa sadaka. Amina. Waombee, kuna watu wameshikwa kwa sadaka huko hapa unalia. Shida ni nini? Toa. Nikaingia kwenye simu nikatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. So I'm praying for them and I'm praying for my destiny helpers. Uwe na hizo siku unazitenga. This today is for my spirit. Unamwombea nafsi afu unasema tomorrow is for my destiny helper. Nakwambia kuna mtu anaweza asimuhofu Mungu mpaka kufa kwake, lakini ndio huyo huyo destiny helper wako. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipokuwa jela angekuwa na mlaani Potifa na Farao. Anaambia Bwana, nampiga radi Farao, nampiga radi Potifa walionifungia, kwa sababu walimfunga kwenye gereza la nani? Gereza la watu wakuu. Maana yake alikuwa gerezani na amefungwa na wanyweshaji wa Farao. Kwa kuna muda Farao anakuja anawaangalia wanyweshaji wake, anawaambia wewe, mnaniliu mkuu wako wa polisi amenifunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ndio destiny helper wake. Alipotoka gerezani Farao akambeba, Farao akamfanya mkuu wa nini? Mkuu wa waziri wote, waziri mkuu wa Misri. Kuna destiny helpers wako sio waamini, tuanze kuwaombea. Join me in this prayer. Tuanze kuwaombea. Kuna watu ukifika panelist wakisema kinyume na wewe, kuna mtu anaendelea kusema lakini mimi nawaambia mtakuja kunisikia, huyu mtu ndio mtu wetu sahihi. Watu wanaendelea kusema hapana hapana. Panelist wanaanza kubadilika kwa sababu ya yule mmoja, na hawana strings zote, zote attached. They just want your prosperity. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Zaburi ya 143 mstari wa 10. Zaburi.
Kwenye nchi sawa.
Roho yako mwema aniongoze kwenye ardhi sahihi. Ukisikia Biblia inaongelea nchi sawa, inaongelea ardhi sahihi. Kuna ardhi ukiikanyaga inabeba taarifa mbaya. Mungu anasema roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sahihi, aniweke miguu yangu sehemu iliyo sahihi. Watakatifu, niko hapa kuambia nafsi zenu zikainuke kwa damu ya Yesu. Macho yako ya ndani yakaanze kutazama Mungu anachokiona. Kuna watu Mungu ameachilia yes na shetani ameachilia no, alafu hasira zao ziko kwa Mungu. No, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema yes, alafu ministry ya watu imenuna. Ministry ya watu haijui kama kuna mtu potential kama wewe. Kuna siku ukikutana nao watu utasema mtumishi wa Yada alisema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu saizi wanahitaji a very powerful person ambaye that powerful person is wewe. Na wewe unahitaji a very wealthy person ambaye mkiconnect dot utafika pale Mungu alipokusudia. Kwa hiyo adui anazuia. God said yes. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akainue nafsi yako kwa jina la Yesu. Mungu akasababishe nafsi yako kuona vile anavyoona. Ninatamani kanisa zima watu wakawa wanaona rohoni sana. Ninatamani watu wakianza kulala Mungu akahubiri sana rohoni na tukatia anachokisema. Atakachokuonyesha rohoni ukakitii. Ndio maana kila siku tunaomba kufukuza roho yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nasoma kuhusu ukuaji wa kanisa. Kuna kitabu nilikuwa nakisoma. Nimeona mtumishi kule anaitwa Rick Warren anasema kuombea kanisa likue, unaweza ukawa unaomba maombi labda yanapoteza muda. Kwa sababu gani? Anasema ukuaji ni automatic. Na ukiona sehemu haikui, maana yake kuna baria, kuna kizuizi. Kwa hiyo badala kuomba ukuaji, kwa sababu mtoto akizaliwa lazima akue, hakikisha unamlisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unamlea huyo mtoto vizuri afu atakuwa. Kwa hiyo is your church healthy? If it's not healthy, it will not grow. If your Christian life is not eating, it will not grow. Kama maisha yako ya Ukristo hayali, kama wokovu wako hauingizi kitu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hauli, lazima utadumaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi anachosema your church should grow, na mimi naanza kusoma zile tips za growing ili liwe lina nutrient likue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mungu akusaidie kwenye biashara yako. Biashara lazima ikue, ni automatic, Mungu ameweka ndani. Kibali lazima kikue. Maisha pia ya mtu lazima yawe yanakuwa. Ndio maana nilisema hapa, wangapi wamewahi kuishi chumba kimoja watu wakanyosha mkono, lakini we ni shahidi, leo una nyumba labda. Bwana Yesu asifiwe. Leo una kwako umejenga. You are growing. Your growth is natural. Na sometimes your growth inakuwa supernatural. Kwa hiyo unakuwa, eventually you have to grow. Lakini kuna afya iliwahi kuachiliwa. Afya ya nini? Umeadvance mshahara, umeadvance elimu, umehama kazi, kuna vitu vimeongezeka, ama umepata mwenza ambaye mmejenga wote, maana yake kulikuwa kuna kitu kime facilitate growth. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huku nyuma umekuwa. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu akiishia kuwa wa kunena tu, kawa anasema robo robo robo, huwezi kukua. Kuna kipindi Roho Mtakatifu anakushauri hata huku ziba, fanya hivi, fanya vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ya kujenga huo mtaro unaoshusha maji huku, Roho ameshanishuhudia kichwani. Ni vile siwezi kuitoa ile picha nikaichora, ila nikimwelezea injinia anachora. Bwana Yesu asifiwe. Ifike hatua Mungu awe anakuambia kabisa, unaleta mfanyakazi nyumbani, Mungu anakuleta, anakushuhudia, anakuambia my daughter, my son, this is a time bomb. Amina, huyu sio mfanyakazi, hili ni time bomb, litazunguka, litalipuka humu ndani. Utafika utakuta watoto wana majivu kwenye pua, mme ana majivu kwenye pua, kumbe bomu uliliingiza mwenyewe nyumbani limelipuka. Na nataka nikuulize, ni mara ngapi Roho amekushuhudia? Kuna mtu anaingia ndani ya nyumba yako inakuwa daki, ama ni uongo? Kuna mfanyakazi anaingia ndani, mnaanza kuapiana kwamba mimi nilishakuchokaga mapema, ila leo sasa ndo nakujulisha. Akiondoka mnaanza kuulizana, mimi nilikwambia nimekuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza kuulizana ni mimi, anakwambia ni wewe ulisema. Lakini kumbe kuna mtu aliingia. How many of you see in the spirit when people touch your hand? Wangapi kati yenu mnaonaga hata huko barabarani Mungu anakwambia usimpe mtu fulani mkono? Kuna muda nikiwa najiandaa na ibada, Mungu ananiambia acha mikono, usimpe mtu. Tukisalimiana tunasalimiana kawaida. Tukifika baada ya ibada ananiambia salimia watu, washike watu mkono, lakini kabla anakuzuia. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi mmepata mazuio kama hayo mmeyapuza? Ukipuza hatua ya kwanza, Mungu afanye hatua ya pili. Roho Mtakatifu akatembee na wewe kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu akakurudie kwa nguvu kwenye eneo ambalo uchaji umepungua. Nenda kamwambie, ninaomba uchaji unirudie. Katika roho saba za Mungu za kwenye Isaya sura ya 11 mstari wa 2, ya mwisho iliyozibeba zote inaitwa the spirit of the fear of the Lord. Roho ya uchaji. Roho ya uchaji itakufanya ukakae na Mungu sirini kama hadharani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 1:2. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Hebu nisome kwenye Biblia ya Kiingereza pia, King James. The King James.
Genesis 1 verse 2, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters.
And the earth was with what?
Was without form and void.
Was without form. Watakatifu, dunia imekuwa ya duara baada ya Roho Mtakatifu kuiatamia, ilikuwa haina shape. Amina. Hapa nikikupeleka deep sasa nitakupeleka kwa Mweba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, watakatifu wangapi wanamjua Mweba? Yule mdudu hana shape, ananesanesa namna hii. Biblia inasema and the earth was without form, ilikuwa haina umbo. Maana yake kuna kitu kibaya kilitokea. Ilikuwa na giza na ukiwa na utupu, hivyo ni adhabu. Adhabu hiyo ilitoka wapi? Tunarudi kwenye Ezekiel sura ya 28 mstari wa kuanzia 13. Adui alitupwa kabla ya watu kuumbwa. Kwa hiyo dunia ilikuwa na shida, ilikuwa haiko sawa. Biblia inasema roho ya Mungu ikaiatamia, ndio ikawa ya duara. Roho ya Mungu ikaiatamia, ndio maana maji unayoona yana nguvu mpaka leo. Roho ya Mungu ikaiatamia, ndio maana Mungu aliposema iwe nuru ikawa nuru. Ni mara ngapi unamwambiaga Mungu atamia visa yangu, Mungu atamia pasipoti yangu, Mungu atamia maombi yangu, Mungu atamia hasira yangu, ninapojisikia ndani nataka kupotea, ninaomba ukatamia afya yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo andiko likakufundishe kuiweka roho ya Mungu kwenye mazingira yaliyokosa shape, mazingira yaliyokaa vibaya. Ukiwa unaomba unamwambia Mungu, naomba uatamie. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu nilishafundisha kwenye hii madhabahu, hajazi tu watu, anajaza na maeneo. Amina, anajaza na maeneo. Kwa hiyo unaweza ukamtuma kwenye eneo aweke mpaka. Wana wa Israeli waliwekewa mpaka Gosheni. Kuna Gosheni hakuna nzi, Misri yote ina nzi. Hebu uwe unamwambia Mungu upako wa Gosheni ukaweke mpaka. Inzi wa kunidhalilisha, inzi wa kunitia aibu, roho za aibu ambazo zinakuja kwenye ndoto mfano wa nzi, ninaweka mpaka. The anointing of Goshen, ile anointing ya Gosheni iliyowatenga watu wa Gosheni na wa Misri, ikanitenge mimi na aibu kwa jina la Yesu, ikanitenge na mabaya kwa jina la Yesu. Uwe na maombi ya kuchora mipaka. God is good all the times. Zaburi ya 146 mstari wa 8. 146 mstari wa 8. Kanisa lisipojali matengenezo, Mungu hawezi kulikalia. Kanisa lisipojali matengenezo, Mungu hawezi kukaa na hilo kanisa. Mtumishi ama watakatifu wasiojali matengenezo, wokovu wao hauna thamani. Mungu akakusaidia sasa hizi tuanze maombi ya matengenezo. Ninatamani sana wale wazazi ambao nimewaambia kuna funga hizi tatu, kwenye hizi funga tatu tukawe pia tuna maombi ya Destiny Helper. Kwa kweli nawaona watu, nimeona watu wiki nzima naonyeshwa people are coming. They are very gentle, they are very nice, lakini they are not part of us. Sio sehemu yetu, na wanakuja kusaidia hatima za watu wa humu. Wengi wataanza kushuhudia katikati yetu kwa jina la Yesu. Nakwambia kuna watu wataanza kushuhudia kwamba nimekutana na fulani mysteriously. Toka mtumishi amesema wiki nzima, toka Jumapili naona Destiny Helpers. I've been seeing gentlemen and beautiful ladies wanakuja kwa ajili ya kufanya destiny helping, lakini kuna nguvu tunatakiwa tushikamane wote, tuombe, tumwambie Mungu ministry of men now. Kwa hiyo leo kwenye hii ibada kitakachoachiwa utakipenda sana ni ministry of the Holy Spirit. Ministry of the Holy Spirit itakufanya utajaa sana, alafu utatembea rohoni. Biblia inasema Paulo alinena kwa roho akanena kwa akili. Amina. Maana yake hata kazi Paulo alikuwa ni mshona mahema. Amina. Kwa hiyo alikuwa ananena lakini pia anashona mahema. Biblia inasema sijawalemea watu.
Kanisa lililopo sehemu inaitwa Filipi lilikuwa linampa pesa, pesa za kawaida. Alikuwa anapendwa na Wafilipi kupita kiasi, lakini Biblia inasema alikuwa hawalemei, alikuwa anashona mahema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia ukanene kwa akili pia. Mungu akaisaidia hatima yako. Sioni failure mbele yangu kwa jina la Yesu. Sikufariji mtakatifu, lakini I don't see a failure between us. Simuoni mtu ambaye Mungu amemkusudia kabisa kama Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwepo ningekwambia mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa kwamba kuna mtu Mungu amemkusudia kabisa mabaya, kwamba huyu nitamwadhibu. Lakini kitendo na nataka nikwambie moja ya dalili kwamba Mungu anakuwazia mema na shetani hataki uyajue. Najua upo hapa mtu wa hivyo. Kuna kipindi cha maisha yako umeshawahi umeshawahi kuwaza Mungu hawezi kukusamehe tena. Yakija mawazo hayo, yakija hayo mawazo, maana yake unatafutwa na roho inaitwa the spirit of blasphemy, roho ya makufuru. Wala wewe sio kwamba hausamehewi kweli. Kuna watu kabisa hivyo, wengi wananitafuta kwenye simu, ananiambia mtumishi, mimi Mungu hawezi kunisamehe. Umefanya nini? Ananiambia mtumishi, mimi sijui, lakini nahisi Mungu anisamehe. Na namchimba kwa dipu, umefanya nini? Basi Mungu ananifunulia kakipepeo. Naambia, ah, rafiki yangu vipi? Umefanya, umeua kipepeo? Ananiambia hapana, na tatuu. Sasa tatuu ndio usisamewe. Bwana Yesu asifiwe. Tatuu ndio usisamewe. Hayo ni mahubiri ya shetani, na ukikubali hiyo roho, nakwambia hivi vitu vipo. Kuna watu wana spirit za kumtukana, kumkufuru Mungu. Ikifika pia hiyo hatua, bado Mungu anaweza kukudeliver. Amina, bado unaweza kuwa delivered. Niliona mtumishi wa Mungu siku anaomba kinyume na roho ya makufuru, watu wanalipuka pepo. Walipopewa maiki wakaambiwa unajisikiaje ndani? Wanasema kila nikitaka kuomba toba yanatoka maneno machafu. Kila nikitaka kuomba toba yanatoka maneno ya ghadhabu. Namchukia nani? Anasema namchukia Mungu. Nasikia hasira sana juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is the spirit of blasphemy, na ikaondoke kwa jina la Yesu. Kama umekuwa nayo mawazo, Mungu akakusaidie. Hakuna mtu ambaye Mungu amemshikilia hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nisomee hilo andiko mtumishi.
Zaburi ya 146 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana huwafumbua macho. Yanayoongelewa hapo ni ya kiroho na ya kimwili. Mtakatifu, matengenezo ya kwanza ya roho anapokuja ni matengenezo ya mtazamo. Matengenezo anayoyafanya ni namna gani umtazame Mungu. Watu walikuwa na impression mbaya na Mungu miaka 400 ya ukimya. Nani? Nabii wa Mungu Isaya alipokufa, Mungu hakuiongelesha dunia miaka 400, nadhani nilisema hapa. Amina. Kwa hiyo watu walikuwa wana picha mbaya ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuja mara ya kwanza kwa ajili ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua andiko ile afu nitakwambia vitu vitano ambavyo Mungu alimwachilia Yesu avifanye, na anointing inafanya, na hiyo anointing iko mpaka leo kwenye madhabahu hii na kwako. Luka sura ya 4, Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19. Hivi ndivyo vitu roho ya Mungu inaposhuka ama roho ya Bwana inaposhuka kwa mara ya kwanza vinakwenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaomba uvuvio wa nguvu za Mungu kwa upya. Tutaanza na maombi ya toba kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi ya uvuvio wa nguvu za Mungu. Kama kuna vifungo utavisikia vinasambaratika. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini pia Mungu akakusaidia ulichomwahidi ukakitimize saizi. Kama uliahidi utanyosha njia zako, ndio wakati wa kunyosha hizo njia. Hakuna muda wa kuendelea kwenye njia mbili. Anataka ukanyoshe njia zako, na ndio maana anasema nendeni mkafanye matengenezo, nataka kanisa lililo hai. Mtumishi wa Mungu nisomee.
Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 19, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Hold. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama una kwa sababu this is Bible study, kama una cha kuchorea kwenye roho ya Bwana, andika ni spirit ya leadership ama spirit ya dominion. Roho ya Bwana inayoongelewa hapo ni roho ya uongozi na roho ya utawala. Kwa hiyo roho huyo wa utawala anaposhuka anabadilisha utawala kutoka kwenye mawazo ya Kirumi, maana Israeli ilikuwa chini ya Roman Empire. Kwa hiyo anavokuja kuna vitu ambavyo watakatifu ama kanisa ama Israeli inafanyiwa na Roman Empire. Sasa anaposhuka juu yako leo ndio anafanya vitu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Kama anza mwanzo.
Luka sura ya 4 mstari wa 18.
Yes.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwomba leo Roho Mtakatifu ashuke kwa upya. Vitu anavyovifanya anaposhuka huyo Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza anaposhuka ni kuwatangazia wanyenyekevu habari njema. Unaposikia Biblia inasema maskini, inamaanisha the humble. Hapa wameshindwa kutumia neno wanyenyekevu. Biblia inasema the Spirit of the Lord will come to preach good news to the humble. Cha kwanza anachoshuka ni kuleta habari njema kwa wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni wale wanaokubali kutii mamlaka fulani na kwenda kama inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili ni kutangaza kufunguliwa kwa waliofungwa. Kwa hiyo Roho tunayemwomba leo wa matengenezo anaposhuka, anahakikisha anaingia kwenye roho kwa nguvu sana na anashikilia vifungo vilivyo kwenye nafsi. Kuna vifungo mtakatifu, kuna watu tukiomba roho ya mauti itoke, wanaisikia inatoka. Lakini kwa nini haiwaui? Ni kwa sababu akishuka, akishika nafsi, anavishika na vifungo. Hata kama bado vipo, lakini vinakuwa chini ya subjection yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka hapo? Vinakuwa chini na anasubiria upate taarifa sahihi avitoe. God is good all the times. Kufumbua macho ya wasioona ipo hapo kwenye mstari wa 17, 18. Inasema kufumbua macho ya wasioona kimwili na kiroho. Neno kusetwa ni kama kushikiliwa mateka ama kuteswa. Kwa hiyo kitu cha nne Roho ya Bwana inachofanya ni kuwaacha huru ama kuwapigania wanaoteseka. Roho inaposhuka inapigana. Ndio maana unaona kuna watu wanaomba wanasema, Ibilisi tunakuseta kuzimu. Maana yake tunakushikilia, tunakufunga na tunahakikisha upo kwenye bond fulani kuzimu. Wanasema tunamseta adui, tunamseta maana yake tunamtesa, tunamshika chini, tunamfunga. Amina. Kitu cha tano ni kutangaza majira mapya ya Bwana kwenye maisha ya mtu. Kutangaza majira mapya ya Bwana kwenye maisha ya mtu. Kuna mtu naona majira yako mapya yamefika. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaitii hiyo sauti ya Mungu. Nenda kaitii. Una clear instruction ndani yako kwamba baada ya hivi vita unavyovipitia kuna majira mapya yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tunaingia katika kuomba muda sio mrefu. Wakati tunaomba na kuombea sana, kuna vitu ukaanze kuvideclare kwenye maisha yako kwamba msimu wangu mpya umefika. Bwana Yesu asifiwe. Msimu wangu mpya umefika. Mtakatifu, msimu ukiwa umefika alafu ukakata tamaa ndio ukadondoka. Yaani ukakata tamaa ukasema namwacha Mungu, umemtia hasara Mungu, umejitia hasara na wewe. Amina. Mpaka hapo ulipofika, we ni investment, we ni wekezo, usikate tamaa. Amina. Usikate tamaa, Mungu ameshawekeza ndani yako. Kuna watu wanasema Mungu, lini itatokea kwangu? Lini ambapo vitu vyangu vita manifest in the outside? Usichoke mtakatifu, this is the time. Na ndani yetu ameweka hasira isiyo ya kawaida kushindana na nguvu za giza mpaka dakika ya mwisho. Na ndio wakati huu ambapo tunarudishiwa utawala wetu from the Roman Empire to the Holy Spirit's Empire. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la siku za mwisho Mungu amelikusudia litembee na upako sana. Sio watumishi mpaka watu waumini. Amina. Anointing inayo manifest hapa ikamanifest kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa na viulizo, unauliza mbona Mungu hajatenda kwa wakati? Mbona Mungu kamdisappoint fulani? Nataka nikutie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hajamdisappoint, anasema kwa kuwa Bwana hatamhuzunisha mtu hata milele. Amina. Twende tukaombe, twende tukaombe. Fungua moyo wako, mwambie Kristo nihudumie leo kwa namna ya tofauti. Ukiwa katika kuabudu, fungua moyo, mwambie nina kiu, nataka kunywa. Na kiu leo nataka kunywa. Ninachotaka kunywa, ninataka kiende mpaka kwenye misingi ya nyumba yetu. Amina. We will not remain the same forever in Jesus name. Yes. Wakati tunainuka, Msomaji wangu, malizia hilo andiko ndio tusimame. Ufunuo 21:6. Ufunuo 21:6.
Ufunuo 21 mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
Mwenye kiu atapewa chemchemi.
Ya maji ya uzima bure.
Yes. Malizia Zaburi ya 146 mstari wa 7 alafu tusimame. 146:7. Na naomba usiku wa leo hilo ndio likawe andiko lako la maombi.
Zaburi ya 146 mstari wa 7 inasema, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula, Bwana hufungua waliofungwa.
The Lord delivers the captives. Bwana huwafungua waliofungwa. Kuna maono Mungu alinionyesha, akaniambia hivi, na niliyaona live. Akaniambia kuna siku zitafika atakuwa anatoa matamko, watu watakuwa wanafunguliwa hata ndotoni. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wanaweza wasisimame kwenye nafasi. Nataka nikwambie, mtumishi akikukatia tamaa, Mungu hajakukatia tamaa. Madhabahu ikikukatia tamaa, kumbuka aliyeumba dunia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akanionyesha juu sana, nikaona kiti kinang'aa cha enzi, alafu kilipoongea neno ikashuka kama ray kama rainbow, lakini inawaka sana. Iliposhuka duniani kuna watu wakaanza kudondoka wenyewe. Usiku wakati mtu amelala, akaamka akaanza kutapika, akaanza kutapika na mapepo yakatoka, akawa huru mwenyewe kwa jina la Yesu. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia, anayeweza kuwafungua watu hata ndotoni kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza wakakukatia tamaa. Wanadamu wanaweza wakakuacha. Amina. Tena hata wale waliotakiwa kukubariki wakaachilia laana, lakini ikifika wakati wa Mungu anasema nilishachora mstari, nataka niwaonyeshe, nilitaka niwaonyeshe anavyoweza kustruggle wakati kuna giza, na sasa hizi nataka niwaonyeshe ambavyo nitamfikisha mbali pasipo vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hili kwenye hili madhabahu, kama utaliamini liko hivyo, kama utaliamini pia, lakini ndio liko hivyo. Kuna watu katikati yetu wako hapa, Mungu ananiambia watakapoinuka, maadui zao watakapoanza kuwafanyia vita, watakuwa wanakatika. Bwana Yesu asifiwe. Na kutolea mfano, sijui kama unaweza ukaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaweza kuhold kidogo uadui, Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unaona huyo mtu maadui zake wameondoka wote na yeye bado anapumua. Kwa hiyo those are covenants. If you don't know, unasimama kinyume naye. Na kuna watu, nikwambie mtakatifu, ujue hili na wewe kama una mdomo uwe una control mdomo wako. Kuna watu ukishaanza kuwangojea kufa, kuna watu wa hivyo. Yaani ukishaanza sema hivi fulani mbona hafi, kashachoka kweli kweli. Ukishamngojea hafe, siku zako zinarudi nyuma ya za kwake. Lazima umtangulie. Amina. Wako hao watu kama ukishamnuia, yeye ana miaka 70, wewe una miaka 40. Ukishasema mbona alifi? Sipendi kweli. Miaka yako 40 nawekewa minus siku zake. Na Mungu anahakikisha, nakwambia hivi vitu ni kweli. Kuna mtu alikuwa anamwombea baba yake afe, arithi mali. Baba yake akapata ajali mbaya sana, akapelekwa hospitali, akawa anatibiwa muda mrefu. Siku, nakwambia ni ushuhuda kweli, siku baba yake anatoka ilikuwa inaingia ambulance kwenye ile ile hospitali na maiti ya yule kijana. Zilikuwa zinapishana hivi, benzi ya baba yake inatoka na yeye, gari ya mwanae inaingia. Walimficha mzee kwa sababu shida yake ya ile ajali ilikuwa kichwani. Kwa hiyo akamficha, lakini mwisho akamwambia ukweli, akamwambia bwana, hospitali fulani mwanao ameingia hapa, shida nini? Ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaimarisha agano lako kwa jina la Yesu. Mungu akalithibitisha agano lako kwa jina la Yesu na kutamkia kwa damu ya Yesu. Hilo agano Mungu alionionyesha kwa aliyeamini. Kuna watu wanajua kabisa he is talking about me. Saizi sina hela, sina tumaini, sina chochote, lakini this is me. Huyo aliyetamkwa mbawa za tai, Mungu akakuinue sana kwa jina la Yesu. Una mabawa ya tai, Mungu akakuinue kwa jina la Yesu. Ukasimame kwenye nafasi yako kwa damu ya Yesu. Mungu akakuongoze kwenye njia unayotakiwa kupita. Mungu akatuongoze, akawipe maadui zetu, akafagie maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Baria zisivunjike kwa damu ya Yesu. Vizuizi vivunjike kwa damu ya Yesu. Kila walionuia mabaya wamemnuia mabaya Mungu.
Nguvu za Roho Mtakatifu zianze kutembea. Bwana Yesu, nasema asante. Unanionyesha watu ambao wanatembea na end time mantle, na hizo manto wanazotembea nazo, hizo manto haziruhusu uadui. Rika mando robosaya. Mafuta mabichi yanashuka juu ya mtu sasa hizi. Kuna nguvu za Mungu zinaachiwa juu ya mtu. Ninasikia nguvu za ajabu zinaachiwa, na Mungu ananiambia akiniamini nitamtumia mpaka miisho ya dunia. Akinitumikia kwa uaminifu nitasimama naye. Mwambie popote napompeleka, it is a spiritual assignment. You are going to leave this place sometimes in the future. You are going there for a purpose of God. You are going there. Kwenda kwako wewe ni huduma. Kwenda kwako ni huduma. Unapoelekea ni huduma, sio rahisi. Mungu wa Israeli, Mungu wa Nazareti aliyeachilia matengenezo, ananiambia anatengeneza njia yako, anakutengenezea mipaka yako, anakutengenezea karakta yako. Kuwa na maombi ya kuombea tabia, kuwa na maombi ya kuombea hisia, kuwa na maombi ya kuombea nia, kuwa na maombi ya kuombea fahamu kwa jina la Yesu. Mungu akafagie maadui zetu kwa jina la Yesu. Mungu akafagie maadui zetu kwa jina la Yesu. Wakati naomba leo, kitu cha ajabu Mungu ananiambia kuna muda nitakuacha uombe tu kutokana na vile unavyosikia ndani. Na huo ndio muda nguvu za Mungu zitashuka kuliko muda wote. Sio maombi ya kukuongoza, hayo utaanza tu wewe mwenyewe kuflow. Amina. Kwa hiyo utaflow na hatutaomba kinyume na adui, tutaomba kutokana na flow itakayopush kutoka ndani. Tusimame.
Waambie watoto wangu watengeneze misingi tena. Waambie watoto wangu watengeneze. Kuna mtu hapo katikati, sema haya maneno nitakayoyasema na nguvu za Mungu zitashuka juu yako. Sema hivi, matengenezo ya madhabahu iliyo ndani yangu.
Yes. Yes. Zaidi, zaidi. Zaidi huo mkono Yesu, zaidi, zaidi. Ajabu. Yes, moto, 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 moto. Yes, moto. Moto huo unapita kupitia kimkono wako mwenyewe. Yes. Yes. Huduma yako imeanza. Haya, roho ya mauti piga kelele, toka. Toka. Early stages of cancer. Early stages of cancer. Sikia mwangwi kwenye masikio yake. Muda huu Mungu ananiambia watu wataomba isivyo kawaida. Kuna watu watapewa nguvu za kuomba. Usimwangalie mtu. Hebu achia hiyo lugha, ni wewe. Rika saka rika sika. Huzuni imefuta. Roho ya huzuni iliyoleta uoga. Wiki hii nzima itakuwa shaka kaka rama sekerebo. Rika shaka rama sekerebo shika. Ribo saka rama sekerebo.
Visu vya moto uliomwekea uvimbe, uvimbe kwenye kifua, uvimbe kwenye kifua, ninakukoleza moto. Ulioweka kansa, ile stage ya kansa, ulioweka kansa, umesema utaua, nami nakutamkia sasa, utakufa mwenyewe, utakufa mwenyewe. Fire!
Huyu sio wenu, huyu sio wenu, huyu sio wenu, huyu sio wenu. Vuka, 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 vuka. Huyu sio wenu. Na muondoa, hata umwa kama mama yake, hata umwa. Mliooa familia, mliooa watoto wa kike. Yes, kolea moto, kolea moto, kolea moto. Malaika mtoe, malaika mtoe, malaika mtoe anayepambana na CV, aliyekutoa kazini, anayepambana na CV, anayepambana na CV,
Aliyekutoa kwenye kazi, aliyekutoa kwenye kazi, kazi ya mamilioni, uliotakiwa kwa mbali, uliotakiwa kwa mbali, na washa moto. Aliyekamata CV, aliyekamata CV, na washa moto katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyekamata nyota, aliyekamata kazi, aliyekamata uzao, ninawasha moto hapo uliposimama kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyetuma giza, ninawasha moto giza, ninawasha moto giza.
Liko sasa. Tomoka. Tomoka.